Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa Pastor wangu Myamba pamoja na Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na changamoto katika swala langu la elimu, si ndio? Before wakati nipo advance form 6 nilikuwa simtegemei Mungu. Nilikuwa nategemea akili zangu mwenyewe kwamba naweza pasipo Mungu. Kwamba actually Mungu alinibariki akili kubwa sana. Yaani kwamba mwalimu anaweza kufundisha kidogo mimi nikaelewa. Afu then nikaanza kuleta ile hali ya dharau. Nipo form 5 I think nakumbuka nilikuwa na uwezo kwamba wa kuwasaidia hadi form 6 kuna topic inaitwa organic chemistry. Inasumbua sana. Si ndio? Nilikuwa na uwezo huo. Basi kile kiburi kikazidi kuwa kikubwa sana. Kwa hapo hapo nikaanza habari za chimbo, si ndio? Nikajiamini kwamba mimi naweza pasipo wengine, si ndio? Na pasipo Mungu. Mamangu akiniambia nenda kanisani, naambia okay mama anafanya, lakini ni kwa tofauti. Baada hapo kweli unajua zaidi jinsi gani unavyoandaa njia yako ndio inavyokuwa. Mwisho wa siku Mungu ni mwenye haki, nikafeli form 6, si ndio? Baada hapo nikajiuliza nilikosea nini, ndo nikarudi nikarudia mtihani wangu form 6 kwamba nikajua kwamba peke yangu siwezi. Kweli nikafanya vizuri. Kitu kikubwa ambacho baadaye kikaja kuwa changamoto, nilifaulu kwenda form 6 nisoma CBG, kwamba kozi ambayo inabidi niende ni aquaculture zile za CBG. Kwa hiyo nikapenda mimi baadaye nitaka kusomea mambo ya afya. Kutokana na nini nataka kusomea afya? Kwa sababu nilitaka kumtumikia Mungu kupitia kile kitu. Kwa hiyo baada hapo tena ikawa na ukakasi mkubwa sana. Kwa hiyo nikakaa nikawaza, nikamshirikisha na mamangu. Cha msingi nilichoamua mimi, nikaamua niende kusoma diploma ya kuhusu mambo ya afya ambayo sasa hivi nasomea laboratory, medical laboratory, si ndio? Lakini ushuhuda wangu upo vipi? Kwamba baadaye kwenda kusomea afya ilikuwa ni gharama kubwa sana, kwa hivi hivi uwezi, si ndio? I think ada yake ilikuwa inagharimu karibia 3,600,000. Kwa hivi hivi kwa maisha haya yaliyotokea mimi ni ngumu sana, si ndio? Kwa hiyo baada hapo mlezi wangu naye pale akanakataa hilo swala. Lakini actually nikamshirikisha mchungaji na kweli ikawezekana. Badala kupata ada ya mwaka mmoja nikapata ada ya miaka yote. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi nataka nielekeze ndugu zangu, kila mtu ana changamoto, si ndio? Na kila mtu anajiamini upande wake kwamba okay mimi naweza, lakini actually haipo hivyo. Huwezi bila Mungu, si ndio? Yes. Kitu kingine ambacho napenda mimi peke yangu nisingeweza actually, kwamba unajua kuna mtu, hakuna kitu kizuri kwa mfano unapigana vita kama kuna mtu nyuma yako anakusupport. Unajua ni kwa nini? Mama yangu. Mama yangu ni mtu mmoja mzuri sana kutoa sadaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia nguvu ndogo sana katika kumwomba Mungu na kukuza imani yangu, ila mpiganaji vita mkubwa ni mama yangu. Kwa hiyo sawa sawa mimi nilikuwa msindikizaji. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimekuja kugundua, kuna siri kubwa sana katika utoaji wa sadaka. Kwa hiyo tusitegemee akili zetu, kuna siri kubwa katika utoaji wa sadaka. Yes. Na kitu kingine ni shauri ndugu zangu, tuna mchungaji mmoja. Not always kwamba wewe uje upokee kitu. Reni kupitia hiki kitu anachokufundisha ili mradi wewe mwenyewe baadaye uje usimame. Jifunze ya masomo ambayo tunafundisha, afu then one day utasimama wewe mwenyewe. Asante sana.